Kama ilivyoada, kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Hii ni Mangalatv. Popote unapofika, popote unapoenda, basi usisite kuitazama YouTube channel yako pekee inayopatikana katika simu yako ya mkononi. Pasi shaka wengi unawaona wakienjoy na kufurahia taarifa zetu za kimichezo. Mimi nikwambie tu wewe fanya haya, utaona ubora wake ama utaona uzuri wake. Mangalatv iko nawe muda wote, Mangalatv iko nawe wakati wote. Endapo utasubscribe katika YouTube channel yetu, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Muda mwingi sisi kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka ama mpira wa miguu. Hali yangu kiafya si nzuri sana, utanisamee mafua yakiwa yamenitingatinga, lakini kazi yangu ni kukuhakikishia wewe unapata kile kilicho bora. Kwa yale yote yanayojiri ndani na nje ya nchi, ninachotakiwa mimi ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukuelezea, lakini kubwa ambalo natakiwa kujua leo ikiwa ni mwezi wa 6 tarehe 15, rasmi dirisha la usajili likiwa limefunguliwa ama panzia likiwa liko wazi, timu zikiwa zinafanya maboresho ama vikosi vikiwa vinatakiwa viangaliwe, nani alikuwa na changamoto, nani alikuwa yuko sawa, ili kuona namna gani kwa msimu unaokuja mambo yanakwenda kuwa mazuri kweli kweli. Simba Sports Club, Azam FC, Yanga, KMC na timu nyinginezo zote zinatakiwa zifanye maboresho ili kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri kwa msimu ujao. So rasmi TFF mara tu baada ya kuweka wazi dirisha la usajili kufunguliwa ambalo litatamatika usajili huu kufungwa kwa mwezi wa 7 tarehe 15. Da Young African wampa mkono wa kwaheri. Huyu ni kijana wa Kisauzi Skudu Makudubela. Thank you imemwendea mchezaji huyo raia wa kigeni ambaye naweza nikasema tayari ni mchezaji wa kwanza kupewa mkono wa kwaheri na klabu ya Da Young African. Nini unakiona kwa jinsi thank you zinavyotembea kama njugu? Basi niseme tu huyu ni mchezaji tayari ameshapewa mkono wa kwaheri, na hii inamaanisha kwamba msimu huu klabu ya Yanga haitaki masiara kwelikweli. Msimu huu klabu ya Yanga imeamua ya kufanya mambo makubwa kweli kweli katika ulimwengu huu wa soka. Ikumbukwe tu mchezaji huyo ambaye alikuja katika viunga vya Jangwani kama mchezaji hatari na tishio, lakini mwisho wa siku yale yote hatukuyaona, mambo yakaenda tofauti kabisa kama tulivyotarajia. Skudu Makudubela hakudumu katika timu hiyo ya Young African kwa maana tayari amepewa mkono wa kwaheri. So Young African inaangalia namna ya kuleta mbadala wa Skudu Makudubela ambaye atakuwa kama mchezaji anayekuja kukahimu nafasi yake. Wewe una maoni gani katika hili la Skudu Makudubela kupewa mkono wa kwaheri? Unaweza dondosha comment yako hapo chini ili tuone tu soka linakuwaje, mambo yanakaaje. Huyo ni mchezaji wa kwanza tayari amepewa mkono wa kwaheri. Unahisi nani anakwenda kufata kupewa mkono wa kwaheri? Yangu macho kutazama na kusikiliza kile ambacho viongozi wao watatuambia, kwa maana Skudu apewa mkono wa kwaheri. Bye bye Skudu Makudubela, asante kwa yote uliotufanyia ukiwa na klabu ya Yanga.